Nadhani wamemsikia dada Boke atakuwepo kesho.
Mapema City Mall Town pale.
Yeah.
Bwana, kwanza kabla sijakusalimia bwana, swala la kuchangia pedi kwa mtu wa kike ni la muhimu. Wewe una ofisi, unafanya kazi na watu wengi wa kike.
Yeah.
Yeah.
Umeona bwana? Kwa hiyo kama Touch Sound hiyo bila salamu kwanza mzee wangu, kwa sababu swala hili ni lazima tuhamasishe Wewe kama Touch Sound kwanza na ofisi nzima, hebu tuahidi lolote kwanza kuhusu swala la kuchangia pedi.
Muhimu sana kweli. Alafu mchango chini ni 30,000.
Hebu sema lolote katika huu mchango wa pedi ambao tuna
Lazima tuchangie.
Boksi moja tu yani.
Lazima tuchangie. 30,000 kitu gani?
au hata tano sio mbaya.
Kona toa boksi ngapi? Hapa ili yani sio lazima uwe nazo leo. Mimi najua Touch hata kesho unaweza ukazileta.
Yani sio leo hata juma ngapi, Jumatano, Alhamisi.
Ili mradi tu tubaki na ushahidi wetu hapa kwamba Touch.
Kwamba Touch Sound naye alitoa pedi.
Nitakupigia nitakapojikuna.
Yani wewe yani pedi yani wewe.
Sio kabisa, Palazzo Music.
Sasa CEO si wewe unataka
Touch Sound.
Ila tuahidi okay, na sio lolote.
nijimalize. Lazima kutoa, lazima nitoe.
Tuahidi tu, yani wewe tuahidi.
Au sio?
Lazima nitoe.
Bwana
Umetuahidi.
Nitakachotoa ndo uwezo wangu.
Wala sio mbaya, wala sio ndo
Oya. Touch ametuahidi hapa. Oh, tuna evidence.
Basi hapo unaweza tukaanza kusalimiana nayo.
Mzee baba salama?
Maana tuna
Salama kabisa.
Kwema?
Mko poa?
Touch Sound inaendeleaje?
Yeah, tuko vizuri.
tuko sawa mkubwa.
Tunaendelea vizuri.
Naona mambo sema baya sasa hivi hadi artists nini?
Yeah. Yeah.
Yani vipi yani? Nieleweshe.
Huyu anaitwa Chadala, yule pale anaitwa YD Mwachali. Hawa ndo wanasema vijana wangu wapya kabisa
Vijana wako hao.
Aha.
ambao wako pale kwenye label ya Touch Sound.
Kama
So
Okay.
maproducer au wasanii.
DCT kisimama Dream Come True, au sio?
Ile ya nini?
Yeah.
Yeah.
So ya nani?
Hivi Dream City sio Young Dee?
Dream Come True
Yes, no. Dream come
Okay,
DCT.
true.
okay, okay, okay,
Tatizo lako
Hiyo
okay, okay.
hapo hapo umenielewa mzee mwenzangu hapo.
Sawa mkubwa, basi sawa sawa.
Dream come true
si
Dream come true.
DCT.
Mnyamwezi mwenzie.
Sawa, sawa.
Anaamua mweke tu hapo.
Mashavu kidogo, mashavu kidogo.
Mnyamwezi mwenzie mashavu. So
Oya, ni aje?
Shwari kama kawaida.
Salama. Imekuwaje kwaje mpaka tukaja tukakutana na Touch tukaamua sasa iwe dream come true?
Hii ni mipango ya siku nyingi, so kwa sasa hivi sema muda huu ndo umefika sasa katika kutambulisha,
Mimi natamani kujua why now, kama ilikuwepo ni muda mrefu sana, kwa nini sio mwaka jana, kwa nini sio mwaka juzi, kwa nini 2019?
Ndio.
sababu kila kitu kinaenda na mipango. Lazima ujipange, ujue tunafanyeje. Hata kama kitu na kiplani unaweza usikifanye kwa muda huo, lakini kwa muda kadhaa unaona hapa nimekaa vizuri, naweza kukifanya, so unafanya fanya tu.
Maana mashavu.
Kuna msanii aishaye kusema ni ngumu msanii kumsimamia msanii mwenzie, na ni kitu ambacho tumeweza kukiona pia.
Ndio. Hata kwake tunaona pia labda kuna wasanii wanapishana nao. Mara ameondoka.
Umeona?
Ndio.
Imekuwaje tena dream come true mzee baba? Will you able to keep up producer, msanii wewe mwenyewe na kuwasimamia vijana wawili?
Mi ile shule nishinde. As you can see unajua mimi behind the scene nimekaa nyuma ya watu wengi sana, wengine hata ambao sikutaka kutangaza au nini, sijui umeelewa. Kwa hiyo sio kitu ambacho mimi naweza kukishindwa, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwatoa watu walipokuwa kuwapeleka mainstream na kuwarudisha waliopotea mainstream warudi mainstream.
Ndio.
So
Ngoja, unaposema kuwarudisha ni nani ambao umemrudisha Touch?
Kama nani?
bana, sitaki uchoke.
No, kweli kwa sababu lazima kazi yako ijulikane.
Ili na kuna wengine wametoka, lazima labda utawashawishi wakuibukie nao warudi kwenye mainstream.
Ni nani waje kwako warudi kwenye mainstream.
Hiyo inajulikana.
Ndio, si hatujui, inawezekana wengine hawajui.
Kama
Ni nani ambaye umemrudisha kwenye mainstream?
baba.
Tuseme yes, Touch did a great job.
Kweli na ndio.
Kwa mfano mtu kama Young Dar es Salaam vile, yeah.
Young D, right? True that, true that.
DSM.
Unasikia ngoma kama Bongo Bahati Mbaya vile.
Yeah.
Ilikuwa ni comeback moja kubwa sana.
Okay.
So as you can see too much yale manini.
Kweli, kweli. Yeah.
Yeah, kina Timbulo, umeelewa, kina Baraka nani zile, unajua.
Darasa, Yeah.
So hiyo ndo kazi ya T-Touch na kuwanyanyua watu wengine ambao yeah.
Kweli, kweli hapo hatukupingi. Yeah.
Dream comes true. Au?
Unaona mambo ya
Taratibu, taratibu mzee mwenzangu.
Au dreams comes dream tu vile vile.
Dream come true. Sema, sema.
Dreams come true.
yeah.
Dreams come true.
Useme true, true.
Dreams come dreams.
Okay, fine.
Dreams come true.
Hii ni ngoma mpya.
Okay. Ndio.
Je, umefanya collab na wasanii wako?
Yeah. Cha kwanza nilitaka kuwaonyesha kitu fulani kwa Watanzania, kwa sababu unajua huwezi kumpokea mtu moja kwa moja hivi like what? Huyu anafanya nini? Unajua lazima uonyeshe kwamba jamani, nao waleta ndo wao hapa. Kwa hiyo sikilizeni atakachokifanya, afu kitakachokuja mtajaji wenyewe, mimi naachia wenyewe.
Wasanii wengi sana wamepita kwa Touch kama alivyosema, na wamekuwa wasanii wakubwa, na wale ambao ni walikuwa wamepotea kwenye mainstream wamerudi.
Karudisha.
Tuna guarantee ipi kwamba hamjaja tu kupita ili mpate ile mainstream kwa Touch?
Tuwape mashavu kweli wananchi wawapokee.
Yaani hapa cha kufanya ni kitu kimoja kwamba unajua Hatujaja kujaribu wala hatujaja kuingia afu tutoke. Tumekuja kuingia ni moja kwa moja.
I like that.
Yani kitu cha kuhakikishia Watanzania ni kwamba tumekuja kufanya muziki. Then we need kwamba tunahitaji wao watupokee, watupe support. Unajua bila wao hatuwezi kufika pote pale. Lakini pia hatuwezi kufanya ujinga ujinga alafu wao wakatupokea. Lakini sisi kama Touch Sound tunahitaji kufanya kitu ambacho ni kikubwa sana ili Watanzania waweze ku appreciate, waweze kukubaliana na kitu ambacho tunakifanya, watupokee tu kwa roho safi, wakunjue nafsi.
Hivi mnavyokubalianaga kwamba sasa tukae chini sasa hii tuite Dream Come True hii.
Yeah.
Yes, hii iwe lebo hii. Ni story mnakuwa mnafanya au ni Touch unaamkaga tu huko?
Au labda mko sehemu mnalewa, mnapata wazo hili.
Unakuja.
Hiyo inakuwa ni idea. Unajua kwa mfano ukizungumzia kama hiyo Dream Come True. Ni hiyo ni part ambayo iko Touch Sound ya management ambayo ni ya kwangu mwenyewe. Ukizungumzia kuna Touch Sound sasa ambayo ni studio. Hiyo Dream Come True lazima pia iwepo. So kinachotokea Dream Come True, unajua kuna watu wengi ambao wako sehemu kibao wanahitaji kuonana na Touch.
Yeah.
Yeah, man.
Na unakuta hawana uwezo wa kuonana na mimi. So umeelewa?
Kweli, kweli.
Ile kuonana tu na mimi ile yani kuonana mtu anaweza akapata hope kwa sababu mimi ndio nitakayemfanyia kazi yake kufika pale.
Ni dream.
Kwa ile dream come true, mtu katokea zake sijui Singida, sijui ndani wapi huko.
Songea wapi?
Sumbawanga wapi
Anakuja anaona Touch huyo hapo. Kwa hiyo pale roho yake kidogo inakuwa imetulia.
Kama ameishi ndoto
Kweli.
Haya tuanze kwenye kusikilizana sasa.
zake hivi. Okay.
Umeelewa? Kitu kama hicho.
Hatuwezi kukomea kwenye kusikilizana, kukawa kuna mapungufu.
Au unafika studio pale kuna washikaji, kuna wale machizi ambao unakuta mwanae mchizi wanakuzuia kuna na Touch. Hatari mambo hapo studio nyingi sana unafika kuna watu wakati wale.
Unajua lazima uwe na ulinzi. Kwa sababu sio kila mtu atakaye kuja, wengine wanakuja kwa nia nyingine.
Wengine sasa wanaimba muda mrefu hujawapa nafasi, wana mtu katoka zake Singida huko.
Umeelewa? Binadamu tuko tofauti. Mwingine anaweza akaja kwa nia nyingine ambayo sio nzuri. Ndio maana kwanza unaanza kumtanguliza mtu, sio kuringa. Hiyo ni nani? Oh, kuna producer Kidibwa alishapigwa
Yeah.
Panga.
nani? Lungu la kichwa, umeelewa?
Shoka au nini?
It means kulikuwa hakuna utaratibu mzuri. Ina maana kuna watu wangekuwa wanamguard kwanza kabla unaona isingemkuta hiyo kitu.
Kwa vyao kutosha Touch Sound.
So ni vitu ambavyo vinatokea yani.
Lakini tunaicheck video au ni sema chochote? Mimi unajua huyu mimi huyu bwana ujue mwaka umekaa kwa achana achana.
Sema mzee mwenzangu. Kwa nataka kusema Touch kaachana mtu hapo.
Kwa kama una mwanamke wako ambaye uko naye toka kipindi hicho hadi toka Januari leo ujue sio mchezo. Hii sio wewe kama umeachana, sababu kama ajistukia hivi. Huyu bwana ujue alikuwa hadi mwaka mmoja. Ule bwana huyu aliendaga show Tabata. Sasa mimi Mnyamwezi nimeibuka nini?
Wewe tena?
Sasa dem ndo anakatisha tiketi hapo. Dem kanidundisha kuingia, naambiwa hivi dem bado uko naye?
Bilisepenga naona kama sasa Sepewise
Wewe mwambie bwana mjibu.
Dem kanidundisha bwana alipa. Nikamwambia jamani asepe bwana.
Mimi tena Sepenga nalipa tena.
mimi sikuja kuchukua pale.
Ulipa.
Kijana wangu nikaona kijana atatubu sana kwa sababu wanawake wengine Wachaga.
Atateseka sana.
Bwana kiboko ile sasa siku tumeshaachana kunibania mimi kumbe au bado mpo tena?
Bado yuko naye sidhani.
Kaka, au mambo ya chumbani au mbona uniulizagi vitu vingine kaka?
Kwani mmeachana?
So kwani yule.
Kutoka kwenye kushika hela mpaka sasa hivi mmezikuwa mmeachana.
Maana afu umezaa naye
Kuachana ni ngumu kaka. Kwa sababu mi ni mtu ambaye kidogo kwenye masuala ya mahusiano na heshima zangu kidogo, na ndio maana huwezi kumjua tu mwanamke wangu hivyo from nowhere, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi yale ni maisha yani, ndio
yule? Yaani kabisa.
Yeah.
maisha kabisa. Umeelewa? Hata pale Tibwai bwana, nadhani faili lake kama unakuwa unalijua.
Ndio.
Haya ni maisha kabisa, au si?
Insta imechangamka, Insta imechangamka.
Imechangamka.
Mimi mwenyewe
Hatari sana.
Imechangamka sana.
nikiwa mkubwa.
Naona sasa imeamua upepo uje
Haya ndo maisha kabisa.
Mimi mwenyewe nikiwa
kwangu sasa.
Au labda
mkubwa tamani kama mkubwa hapa. Mwenyewe
Anyway, mi natamani kujua pia. Yes, finally tumeshafanya hii ndo sasa tuna premiere, si ndio?
Yo.
Kazi mpya kabisa kutoka Dreams Come True, Touch Sound na vitu kama hivyo.
Touch Sound. Yeah. Yeah.
Artists ndo hawa.
Yo.
Wote wa kiume.
Watu wa kiume, huyu anaitwa Chadala, huyu anaitwa Wedi.
Kwa nini hamna wa kike? Hilo ndo swali langu.
Wa kike yupo katika lebo.
Yupo?
Ujue nao sita hao vijana.
Aha.
Yeah. So na kwenye hao sita tutatoa project ya Touch Family, lakini mpango wangu ni kwamba sio kuwa kunatoa kazi za kundi tu. Itafika time utamsikia Chadala peke yake anatoa ngoma yake, utamsikia yule peke yake akitoa ngoma yake. Itafikia time utawasikia wote hadi kama ilivyokuwa labda Tip Top vile, yani hivyo ndachanganya.
Ila
Yeah.
Kama ilivyo kina Kili wale,
kuna
Yeah.
watoto wa Kiba wale.
Hivyo nitafanya.
Kings Music yao, eh?
Sitafanya eti kwa sababu ni kundi, ni kundi, ni kundi.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Zaidi Yao.
Zaidi yao. Obvious.
Zaidi ya kina nani?
Producer itakuwa umegusa wewe tu.
Ya mimi mwenyewe.
Hamna mwingine ametia mkono?
No, mimi mwenyewe.
Oya, hii inabidi tuicheki zaidi yao tuone kama kweli ni zaidi au la.
Tuone kina nani iko zaidi ya kina nani bwana?
Na nimesha release kwenye radio, kwa hiyo hapa right now tunadondosha kichupa kwa mara ya
Au zaidi ya chini.
First time.
kwanza.
Kwa oya, ni kwa mara ya kwanza hiki
Yeah.
Bwana mimi
kichupa kijaenda popote pengine
Yeah.
ama tunakichana kwenye makaratasi hivi.
popote, ni exclusive.
Yeah.
Ndio.
Sio mifuko, kwenye makaratasi.
Makaratasi.
Yeah.
Ndio nimesema makaratasi.
Yeah.
Ila bado sasa unaruhusiwa bado saa 6.
All right kabisa.
We, nani anataka?
All right kabisa, all right, all right.
Yeah, yeah.
Press play.
Baadhi ya marafiki siko peace now, wanataka niwe busy tu na maisha yao, na mimi na shida zangu wewe nifuate zao, hakuna chao kwenye life so sidili now. Wamesahau mtu makini na ishi kwa sala, mimi si ishi kitapeli kuzua misala, japo inafika siku niko majalala, lakini sitangazi njaa, namshukuru hala. We taking over like never before. Like never before.
Unajua je? DJ Khaled like never before.
Take over like never before.
Hatari, nice,
Yep.
Safi safi.
nice, great stuff, great stuff. Bonge la chupa, bonge la ngoma pia.
Japo kwa kuna watu wanasema kama anajipendelea yeye kwenye mabiti hivi.
Kwamba sasa mpishi jikoni, si unajua mpishi jikoni lazima aonje onje
Kama anajitengenezea yeye.
Unaweza kupikia chakula kibovu kala mzee.
sana.
Sasa lakini wewe kama unajitutumua sana.
Isogeze mic karibu Touch.
Yaani
Mzee wangu.
mimi najikakamua kwa kila mtu, ndio maana umeweza kunijua mimi kama Touch kwa sababu ya kazi yangu. Kwa hiyo inapofika swala la kazi yangu sitaki kuharibu kazi yoyote, iwe ya nani, iwe ya nani, iwe ya kwangu, iwe ya mtu fulani, sitaki kuharibu, iwe ya Bilise Pewise.
Kweli. Ila mzee wangu bwana, hii naomba tuongee serious au vipi bwana? Hivi kwa mfano wewe mtu anakuambia hujatengeneza kazi nzuri za hip hop miezi 6 iliyopita itoka mwezi wa kwanza hadi huu. Unakubaliana naye kwanza mkubwa?
Huo ni mtazamo wa mtu.
Maana unajua kwa nini nimemuuliza hivyo?
Kwa nini? Kwa nini?
Weusi wamesema alikaa kimya miezi 6, hakuna ngoma kali ya hip hop iliyotoka ni toka wa Apollo.
Iliyotoka mpaka wao walivyoamka.
Kwa sasa mimi nikiona huyu anatengeneza madude hip hop, anafanya hip hop, kwa labda naye naona nataka nijue naye hajafanya kazi nzuri.
Huo ni mtazamo kwa upande wao ni sawa, kwa sababu ukimuita kila mtu aongee ataongea anachojisikia yeye, ila kwa upande wao acha tu verify, au sio?
Isogeze mic.
Kwa upande wako wewe.
Mashabiki wanajaji, wasanii wenyewe pia wanajaji. Ujue kila mtu anaweza kuwa jaji kwa mwenzie. Mimi naweza nikajaji, yo, mimi ndo producer ambaye nimetengeneza hit nyingi kuliko producer yote, alafu mwingine akaja akanipinga, umeelewa?
Kuliko producer yote.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. So mawazo hatuwezi yani nini, mawazo hatuwezi kuyakataa wala wanachokiona hatuwezi kukikataa.
Kweli.
Cha msingi kila mtu ajaji kivyake.
Mawazo meusi haya. Okay. Haya baba.
Mi natamani kujua pia. Okay, Touch ameshafanya yake. Ndio hii hapa ngoma tunaicheki right now pia ikiwa chini ya label mpya kabisa, right?
Ndio. DCT.
Yes.
Dreams come true.
Yeah. Dreams come true. Oya, kwa nini sio kwa producer mwingine? Kwa nini Touch? Yeah. Kwa nini Touch yani?
Kwanza kwa sababu huo mchongo wenyewe ni wa Touch, picha linaanza. Kwa hiyo haiwezi kuwa sehemu nyingine, na hata kama ikitokea sehemu nyingine sio mbaya, ilimradi kazi nzuri tu.
Unajua Watanzania wana tamaa sana. Unapozungumza wanatamani kwamba tumeshaitoa hii, kesho utasikia wale watoto wa Touch washatulia sasa hivi hamna hata ngoma nyingine kali.
Yeah.
Ndio.
So tuna plan ipi kwa mwaka huu yani kwamba tubaki na level hii ya kelele, tubaki na level hii ya awareness, watu waweze wasituchoke yani.
Plani kubwa na si kitu kikubwa ninachokifanya ni kutia wazo, kwa sababu yeye producer kazi yake anatia wazo na sisi inabidi tutie wazo kubwa. Kwa hiyo kama inatakiwa tufanye hivyo, ni kazi tu, hamna kitu kingine.
Yeah, kwa sababu kuna kipindi nafika Touch naye anasema bwana nimechoka tusirekodi.
Napumzika.
Mudi inakuwa inaisha, lakini unajua ukizungumza ile swala kwa mfano, umeona huyu kijana huyu niko naye toka niko Seductive Record.
Oh yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mpaka imefika time ameshakomaa, naona kabisa kwenye sanaa huyu ushindani atauweza.
Hapo nyuma hapo.
Nisingeweza kusema na msima, nisingeshindwa kwa sababu Tibwai mwanangu muda wote napiga simu moja, bwana na msanii na nini, lakini nakuletea kitu gani ambacho wewe kitakushawishi pia wewe.
Yeah. Simu moja. Yeah.
So cha msingi uvumilivu umeshatendeka na unatakiwa uendelee kutendeka, ila from now mimi kama CEO wa Touch Sound naahidi kwamba hatutaweza kukaa kimya na naacha muda kadhaa, kuna project nyingine zitakuja kwa ajili yao hizo za solo nini, yani tutakuwa tunaendelea hivyo hivyo.
Hey! Cheer man. Now.
Touch Family zitakuja, za solo zitakuja, so hivyo yani.
Sawa bwana.
True that. Oya, zeni kama umecheki hiyo hapo kutoka DC.
T.
Mzee mwenzangu,
DCT.
Alikuwa
mimi nakutumia.
Yeah.
anamsubiri dokta kuma ukimwi hapo ndo anaibia.
Doctor amefika kwani?
Oh,
Unataka nipime?
Anakuja dokta hapa.
yeah, yani sasa hivi tuna utaratibu wa dokta kila Ijumaa wanapokuja wasanii wakubwa
Dokta anakuja, anaingia, unachekiwa afya yako, majibu.
Okay.
kuhamasisha pia vijana wengine kupima ukimwi. Yeah, na wewe una mashabiki zako, una
Yeah, lakini kupima ni
Ndio.
watu wanakutazamia, una vijana wanataka kuwa maproducer.
Kioo cha jamii.
Yes, so wewe ukifanya hivyo pia wengine wanapata moyo.
Na wengine wataenda.
yeah.
Sasa ngoja nimshtue dokta.
Fanya hivyo.
Wewe mwambie kama
Sawa sawa sawa. Mwite.
Kupima ni hiari bana.
ngoja nimshtue dokta. Eh?
Kwa hiyo unaogopa.
Eh, ah.
Siogopi, si hiari.
Sasa sia, no ni hiari, ndio maana tumekutaarifu kabla hatujamstua.
Dokta, Kwa kama hivyo umesema hawezi.
Ah, subiri, ngoja, subiri eh.
Ni hiari kupima.
Kwa hiyo wewe hauko tayari.
Mimi siko tayari.
Hauko tayari.
Sawa.
Unaogopa.
Siogopi lakini ni hiari kupima.
Afya yako una wasiwasi nayo?
Ah, sina wasiwasi.
Eh.
Lakini lazima mimi nimekuja kutambulisha video.
Ushagongesha sana besela nini baba?
Sisi tunataka wa inspire watu
Lazima.
Watu waone kama kumbe tachi.
wengine. Mimi nilipima, sinaona hapa damu kidogo.
Lini ulipima?
Hapo
Ijumaa iliyopita.
Mbona sijakuona?
sio hata hawa Ijumaa iliyopita.
Wewe umepima lini?
Wiki iliyopita.
Ijumaa iliyopita.
Wiki iliyopita.
Ah, toka ni miaka leo hujapima.
Sasa kama uamini, sisi tumuite dokta tupime wote na wewe hapa.
Kasemaje? Huyu Ijumaa iliyopita.
Basi turudie sisi wote hapa na wewe.
Ah, kupima ni hiari bro.
Jamani.
Naweza nikapima hata kesho nikarusha majibu yako hata Instagram wapi.
Hatutaki kesho Tachi.
Si leo kawaida
Kama ni kuinspire?
Eh.
Ah, tuna inspire sana lakini sio hapa.
Huu mchongo umekuwa mgumu. Tunamlipa dokta hela nyingi sana kuja hapa kile Ijumaa.
Kuja hapa
Naona hela zinaingia nyingi FNL, kwa hiyo mambo yamekuwa mengi.
Hapo wasanii wanakuwa hawataki kufanya huu mchongo.
Yeah.
Sawa, lakini haina noma. So, kwa kumalizia, tarajia nini kutoka kwa vijana kwa DCT Touch Sounds mwaka 2019?
Kazi nyingi, cha msingi tunaomba tu support. Unajua support ndio kitu kikubwa. Sisi hata tukifanya nini, tusiposapotiwa na mashabiki pamoja na media kama hivi inakuwa is nothing.
Yeah.
So cha msingi ni support.
Yeah.
Mimi naweza sema naahidi vitu vikubwa zaidi kwa sababu tunahitaji ku change game. Unaona kama hivyo vijana takiwa wawepo wapya, new sound, so hivyo.
Yeah. New sounds, new music. Yeah.
Yeah.
Oya, design kama we're killing time like nobody's business.
Yeah.
Umesikia right now kutoka DCT, nadhani tutazidi kuwasikia zaidi na zaidi na zaidi. Lakini level ambayo ipo sasa hivi inabidi upate habari tunaujue kwamba yo kesho tarehe ngapi? 1.
Ndio.
Ukiachana na mifuko kupigwa marufuku, tunakutana City Mall pale kwa ajili ya kuchangia pads au taulo za kike kwa ajili ya kuwaweka watoto wa kike shuleni pale ambapo wanakuwa wako mbali, unajua hawezi kuwafikia na vitu kama hivyo.
Tunakutana City Mall pale kwa ajili ya kuchangia. Mzee wangu. Yeah man. Kabisa. Sana mzee, ni muhimu, ni muhimu.
So tukutane pale wote, yani wasanii watakuwepo, watangazaji wa East Africa Radio, ma DJs, kila mtu atakuwepo pale.
Watu mbalimbali, kila kitu yani. Wasanii mbalimbali, yani messages zishaanza kuingia kwa wasanii mbalimbali, nasema bwana, sisi tutakuwepo katika kuchangia na kupokea watu pia.
Yeah. Na sisi tunapokea chochote kile.
Kama nilivyoahidi mimi mchango wangu lazima nitoe.
Haina noma.
Hiyo wewe tuna ushahidi.
Yani hata so lazima
Unadhani kukuua sisi ni kazi ndogo? Ah, tunaiplay ile kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Tunaenda nalo Inazunguka.
Mimi siwezi kuzingua. Mimi mtu mzima bana.
Uwezi.
Sana. Alafu
Au
Afu wewe upime.
hayo muhimu.
hiyo ni vitu vya umuhimu mama zetu hao.
So unahamasisha wenzako.
Aya, tuanze kwenye short break, ladies and gentlemen. We'll be right back with FNL.